Na mtazamaji, karibu tuendeleze mada yetu katika siku ya leo ambapo tunataka tuzungumze ni mienendo gani ukiiona na mpenzi wako ambaye unaishi naye utajua kwamba anakusaliti, na tunazungumza matumizi ya simu yake ya mkono. Na jumbe hapa ni nyingi mno ambazo watu wameweza kutuma. Mmoja anasema ukiona mpenzi wako amepigiwa simu na akaenda mbali kuipokea, ni Weldon Korir kutoka Block 4 anaweza kuzungumza. Na mwingine hapa anasema akianza kuficha akaunti zake za online na kukuwa na sim card mpya kila wakati, na ukimuuliza anakuwa mkali na kukuwa accuse wewe, ujue pia vile vile anasaliti. Lakini kuna mmoja na hapa anasema, Lulu, na kwa nini mtu atake hiyo simu? Anayetaka ndio tatizo.
Na kuna mmoja hapa anasema mzee wangu anashinda kwa simu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nashangaa anaongea nini? Hajui mzee wake anaongea na nani, lakini anashindaga kwa simu kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Naam, bila shaka nafikiri ni fursa tuweze kuwaleta karibu sasa hivi. Namuona kwamba Benjamin Zulu ako tayari hapa, Bi Msafwari pia yuko tayari na Miriam Ogomba wako tayari. Tuje kwa Bi Msafwari, tuanze na wewe. Hili jambo la simu ni mienendo gani ukiona ujue kwamba uliye naye anakusaliti?
Kwa kweli mke mwema hutoka kwa Mungu, hata mume mwema pia huwa anatoka kwa Mungu. Na katika ndoa uaminifu ni kitu kingine cha maana sana. Kitu ambacho nitasema kwamba huwa cha kwanza mtu utashuku mwenzako ni pale mmeketi wawili, labda mlikuwa mnaongea, alafu simu ikiingia atoke akimbie kama ambaye hakuna network hapo ndani. Sasa hapo utajua hapo lazima kuna kitu. Na kila wakati mtu kwa kweli anapotoka kazini, kama umeingia nyumbani ama hamkushinda pamoja na mwenzako na mmefika pamoja nyumbani, si mkae muongee kidogo, kwani itakuwa tu umeshinda kazini, umerudi nyumbani, uko kwa simu. Si kuna wakati ule ambao utaketi uongee na mke wako, muangalie vitabu vya watoto. Lakini ukisema kwamba yani wewe kila wakati unakuwa kwa simu, utakuwa haueleweki. Mpatie mwenzako kipindi cha mapenzi, mpatie mwenzako kipindi pia hata cha watoto, kuongea na watoto. Lakini mambo ya kukimbia nje, watu hukimbia, lakini nasema kwamba simu hizi zisiwe visingizio. Nasema uaminifu uwe watoka ndani ya moyo wa ndoa. Kwa hivyo kukimbia kimbia, hata unapokimbia unajiharibia we mwenyewe.
Naam.
Sioni kama ni kitu cha maana kabisa ushike simu uko bedroom alafu utoke uende chooni.
Okay.
Ama umelala lakini huku roho ina wasiwasi, wamwangalia mwenzako kama amekuona ukisoma message ama vipi. Ni jambo la kusikitisha sana. Tupeane kipindi ndani ya nyumba cha kuona ni wakati gani unampatia mwenzako kuongea na wewe.
Na Bi Msafwari, tushikilie hapo. Miriam, kuna baadhi ya kina mama wanalalamika. Bi Msafwari amesema watu wawe na muda na watu wao wakiingia ndani ya nyumba, lakini kuna yule mama anasema mume wangu akiingia ndani ya nyumba anazima simu. Sasa yeye anahisi kama anasalitiwa, mbona huyu akiingia simu yake anaiweka off? Je, hiyo ni dalili mbaya?
Inaweza ikawa ni dalili mbaya na inaweza ikawa si dalili mbaya, inategemea. Wakati mwingine mume kama mume, na ndio maana wanasema unatakiwa kujua kazi ya mume anafanya kazi gani, lakini wakati mwingine hutaki kujua kazi ya mume anafanya kazi gani. Inawezekana mume anazima simu, inawezekana mume ana madeni mengi, hataki mke wake ajue. Akijua mke wake atamsononesha, lakini anapozima simu ana uwezo wa kumwambia mke wangu nazima simu. Anaweza kumdanganya, lakini ukweli anaujua yeye. Nazima simu, nataka nipumzike, kazi ni nyingi. Mke naye ni mwanadamu, anaweza kuelewa. Lakini unapozima simu bila kunishirikisha kitu chochote, mimi ni mwanadamu, lazima nitakwenda kwenye dhana ambayo na kudhania wewe inawezekana una mpango wa kando. Sasa hutaki mimi nijue, na nikijua mimi unajua kabisa kwamba hii itatokea vita ndani ya nyumba, na ikitokea vita ndani ya nyumba, inawezekana mwanaume anahitaji amani. Anahitaji amani ya vipi? Amani ya yeye ya moyo wake, na amani ya huyo aliyekuwa naye, na amani ya mke wake aliyekuwa nayo. Lakini Mimi naweza nikasema usipelekee hivyo. Inawezekana mume wako anazima simu, ana madeni mengi. Inawezekana anazima simu, kazi zimekuwa ni, kuna kazi unaweza ukakaa tu ghafla, ofisi iko ni moja, lakini mmoja huwa kila mara yeye anaumwa, kila mara yeye anauguliwa, lakini kunani wa karibu ili tukae naye karibu ni fulani. Kwa hiyo anapotafutwa kwenye simu anaweza asipatikane. Kwa hiyo ikawa sasa kwake yeye ni aueni, lakini anapaswa mume kuweka wazi, mke wangu nazima simu, kazini majukumu ni mengi, ama nazima simu kuna 1 2 3 ambaye anatafuta yeye ili mke asijue. Hicho tu.
Na kwa sababu anachozungumza Miriam kwamba kuna mtu mwingine ameweza simu kwa sababu anajua nimefika nyumbani na labda nataka kuwa na muda na familia yangu. Amesema la kwanza. Kuna mtu anazima simu kwa sababu labda, na kuna mwingine anazima simu kwa sababu ana kero za madeni na mambo mengine tofauti.
Yes, anataka kuwa muda na mke wake
Na anasema kuna mwingine ambao anazima simu labda kwa sababu pia anaochea kusaliti.
kabisa. Na niongeze hapo Rashidi, mwanaume mwingine ni mfanyabiashara, biashara yake iko kwenye simu. Sasa anafikiria kwamba muda huu umefika, nataka niwe nyumbani na mke wangu na familia yangu, muda wa biashara. Kuna watu Rashidi hawajui kwamba inapofika saa 12 kuna mtu hataki umpigie simu, umwambie mambo ya biashara, mambo ya kazi, kwa sababu tayari amesharudi na familia yake. Na ndio maana ukimpata mtu mwelewa, anapopiga simu anakuambia samahani, nimepiga simu, si muda wa kazi, si muda wa biashara, lakini nina dharura imenitokea. Yaani ukishaomba samahani, huyu uliyempigia simu anapata uelewa. Lakini ni nani anapaswa kuweza kueleza hiki? Ni mwanaume mwenyewe, kumtoa hofu na kutokumjengea hofu yule mke wake.
Benja, sijui kama unakubaliana na Miriam.
Kuna, unajua biashara ikishakomaa utakuwa na simu ya biashara na ingine ya personal. Kwa hiyo ukikomaa kiasi kile, si unatofautisha maisha yako personal na yale. Jambo, kuna mtu amesema pale, anayetaka kuona simu ndiye aliye na shida. Kama hutaki kufungua maisha yako na simu yako ionwe, usioe na usiolewe. Usinidharau kwa kuniuliza watafuta simu yangu nini? Mbona wewe unatafuta maisha yangu nini? Tukishakuwa wapenzi, nishakupea mwili wangu, nakupea roho yangu, nakupea hisia zangu, future, hata DNA yangu. Tushaunganisha maisha yetu. Usiniulize simu yangu itafuta nini. Kama hutaki kufungua maisha yako ukue muwazi, usiingie kwa ndoa. Ndoa yahitaji uwazi. Kuna huyu ameuliza, huyu anakuja nyumbani anakaa kwa simu siku nzima. Ukiniibia wakati wangu kwamba hatuna mazungumzo kati yetu, wakati wako wote wapeleka sijui wapi, basi mimi sina maana maishani mwako. Tukubaliane kwamba ndoa si ya kuwa mimi ni backdrop wa kufanya uko na mume. Eti usemekane kwa society hata wewe ni mwanamke uliye na boma yako, lakini mimi niko pale kama puppet. Sina wakati wako.
Benjamin, hii mada, ngoja kwa swali moja. Hii mada nimeona Bi Msafwari alipozungumza, Miriam alipozungumza na wewe. Ni mada ambayo ilikuwa ni dalili gani, minendo gani ikionekana utajua uliye naye anakusaliti. Lakini naona kwamba mnaochangia nyote mmepeleka mada kwa jinsia ya kiume.
Mimi nishasema, nasema ni mke wangu sasa anaye nitoroka kakaa kwa simu. Si mimi ni mwanaume sasa hivi. Ndio nasema hivi, dalili moja ni kwamba una cheat. Na watu wengine hawajapata mtu kusaliti naye bado wanatafuta. Hata mtu akusaliti naye anahitaji kutafutwa, si wengi hivyo. Kwa hivyo bado unaonekana umefungua milango ya kutoka nje ya ndoa. Huyu anayekaa kwa simu siku nzima, dalili moja ni anasaka mtu mwingine wafanye madhambi, yuaenda kando. Na ile sababu amekuachilia pale wewe hauna maana ni kwa sababu anajua ata get away with it. Wewe anaweza kukukosea heshima na hakuna jambo utafanya. Kwa hivyo hiyo nilikuwa naeleza ni dalili. Na huyu ambaye ameuliza unatafuta simu yangu nini? Hiyo ni dalili ya defense ama stonewalling kwa kisaikolojia tunaita sacred cow. Ati simu yake ni sacred cow. Tuweke sheria hapa, tia saini hapa, usiguze simu yangu, nisiguze yako, usiguze yangu. Basi usiguze mwili wako, usiguze mwili wangu.
Kabisa.
Tuondokeane kabisa. Ikiwa tumeunganisha maisha yetu, tuunganisha mali yetu, pesa zetu, hisia zetu, watu wetu, damu yetu, simu zetu, kila kitu. Ikiwa kuna sacred cow, wewe sikuhitaji maishani mwangu, kwa sababu unapojenga nyumba yako lazima uchunguze kama iko salama. Ninapowekeza hisia zangu na maisha yangu, lazima niangalie kama nilipowekeza pako salama. Nikiona kuna mwizi ama nikipatwa na wasiwasi lazima niangalie. Kwa hivyo tunasema nitakuwa na access kwa simu yako, lakini sitai abuse.
Sitaki kukimbiza kimbiza na kukuchunguza, lakini ikihitaji kuangalia napaswa niwe naweza kuangalia.
Na kuna mtu ambaye niliwahi kuishi naye nikiwa kwa umri mdogo, ambaye kama nasoma shule ya msingi Benjamin, mpaka nikapata fahamu zangu shule ya upili mpaka sasa hivi. Ni mjomba wangu ambaye anaitwa Marwa. Nitatoa mfano, mke wake anaitwa Aisha. Hawana sheria waliowekeana wakati walikuwa wameoana, lakini nikiwa mdogo nimejionea mpaka nikipata fahamu zangu, simu ya mmoja wao ukiita, mtu anamkabidhi mwenzake simu. Hakuna sheria na hakuna mtu aliambiwa mwenzake kwamba ushike simu ya mwenzako, lakini ya mke ikiita, mume atampa mke wake, ya mume ikiita, mume atampa mke wake.
Unasema yangu ikiita nipe nani?
Na nakwambia kwamba katika wao ambao wameweza kuoana, simu ya mke wake ikiita, kama mke wake hayupo, atachukua simu ya mke wake atamkabidhi, na ya mume ikiita, kama kuna atachukua ile ataweza kumkabidhi. Nikaja kuuliza wakati mmoja, mbona hivi? Akasema hakuna sheria, sijaambiwa nisishike wala niambia nisishike, lakini sisi kwa sababu imepigwa ni yake nitampelekea mwenyewe, na ikipigwa ni yangu nitaichukua mimi mwenyewe. Na wameishi hivyo mpaka siku hii ya leo.
Na wewe unadhani kwamba kuishi hivyo ni sawa?
Ndio nataka kusema kwamba, na si kwa sababu wameambiwa wasifanye. Sijui kama umeelewa hilo swali. Si kwamba mmoja amemwambia tusishike yangu ama usijui fanye nini. Inatufunza nini hiyo?
Heshima. Ni heshima wanazo kwa kila mmoja wao.
Mimi nitatofautiana na wewe.
Naona Miriam pia anataka kuchangia kwa sababu nafikiri unachokizungumza Benjamin, kwako nimetoa mfano.
Mimi nataka kuchangia hapo. Kwanza, mnapoingia kwenye ndoa ni swala la kuaminiana. Kuaminiana kivipi? Kuaminiana kwamba madhali mimi ndo nimependwa ama mimi ndo nimependwa, basi kwamba hata kitu chochote kitakachokuja mimi nitakiona kwangu ni sawa. Kwa nini? Leo hii mi niko huru simu yangu kuweka pembeni na hata sina wasi, na hata yule mume wangu na yeye hana wasi. Ni kwa sababu kwanza moyo wake umejenga uaminifu. Rashidi, kuna kitu kimoja kwamba leo hii inawezekana huyu mume kabla hajaoa bado alikuwa anatafuta. Kutafuta kwake aliishi maisha ya ambayo kwamba leo hii anaishi na watu wengi, anaogopa vitu vyake kuweka hadharani. Kwa hiyo simu ya mkononi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo ule mwenendo ameingia nao mpaka nyumbani kwake, lakini kuingia nao ni ile hali tayari imejengeka kwenye picha yake. Kwa hiyo huyu mke ndio ana uwezo wa kumwambia mume wangu, tusiishi hivyo kwa kuogopana kupitia simu. Inawezekana ukaona dalili zote kwamba mume akaweka password, mume simu yake isiite, yani husikii mlio lakini ukamsikia anapokea, na ukaona mume anatoka anakwenda kuzungumza mbali. Kuna vitu vya kiofisi napaswa kuvijua, kuna vitu vya kiofisi napaswa kutokuvijua. Umeona, vya mume wangu. Na pia mume wangu kuna vitu vya kwangu vya familia anapaswa kuvijua, na kuna vitu vya kwangu hapaswi kuvijua. Lakini swala kubwa linalopaswa, ukiweka dhana, ina maana uaminifu hapo hakuna katika wanandoa. Kwa hiyo mimi tabaki nampeleleza mume wangu na mume wangu atabaki ananipeleleza mimi. Lakini hatimaye ni nini katika kupeleleza? Tayari mimi nitamjengea wivu, na nikishajenga wivu, mume alikuwa hataki kufanya ujinga ama mke alikuwa hataki kufanya ujinga, atasema nafanya kwa sababu sijafanya na niambia nimefanya. Hivi vitu vinakuja vinaingilia na hiyo maana ya simu.
Mi upande wangu Benja nadhani ni tofauti. Mi ukiniambia tabia kama hizo ni ile, sijui ni saikolojia mtasema ni ile fear of the unknown. Utaki kugundua vitu vingi.
Wakati hutaki kugundua, tayari una shauku kwamba kuna jambo. Usiingie kwa ndoa ukiwa na woga sana wa kusalitiwa, kwa sababu utasalitiwa. Huyu ashajua unaogopa kuangalia upande ule. Ukihisi uchungu mahali popote lazima uangalie. Huo uoga utavutia kile unachoogopa.
Aha. Na Bi Msafwari, kuna jumbe moja hapa, mwingine hapa anasema mme wake ana password mpaka kwa gallery ile ya picha. Huwezi kuingia kwa simu yake uone picha mpaka uingize password.
Ndio.
Na sio message pekee.
Naye ana lazima azione.
Hapo uaminifu hakuna.
Uaminifu ndio hakuna kabisa, manake ungekuwa kusingekuwa hivyo. Lakini nasema hivi, hata kwa wale wanaona kama labda unafikiria unapendwa sana, hata ukaja ukaiachiwa simu ukaipewa, hiyo sio dawa. Kama kuna mtu ana mambo yake, ana mambo yake. Nasema jamani, yeye roho yako. Lakini ukisema kwamba kuna mwanadamu watu utamlinda, useme kwamba utamlinda, nasema ni Mungu tu mwenyewe atulindie mke, akulindie mume. Lakini ukiwa na uoga tu, yani unakuwa na uoga, kukiingia simu, kukipigwa simu, message ikiingia, utakonda na utakonda bure. Nasema amini tu, ukijua kwamba kama ulimpenda mume wako na ukamwamini, aminianeni na mkuwe na ile heshima. Nimesema hata ukipewa ushikilie mkononi, ifunguliwe kila kitu. Kama kuna mtu ana jambo lake, ana jambo lake. Hiyo simu inaweza kuwa upewe na bado kuna mambo mengine. Ni kama vile kwa mfano mtu utasema kwamba mimi nimemwamini mume wangu, hanywi pombe, hafanyi nini. Nakwambia huwezi kusema kwamba utaapa kwa mambo kama hayo. Wewe mwamini Mungu na muombee zaidi, weka Mungu mbele katika mambo yako, katika nyumba yako, na mambo yote hayo hayatakusumbua na hayatakunyima usingizi, hasa mambo ya simu. Manake ukizingatia simu na uone kwamba imekiingia kwenye akili, hata wageni wakiwa ndani ya nyumba unakuwa kama mwendo wazimu. Manake simu inapoingia waongea, lakini sikio liko kwa mume wako ama sikio liko kwa mke wako, atakaojua naongea nini. Jamani, tuaminiane. Tusipoaminiana tutajiweka mahali pengine pabaya sana.
Naam, kuna mtu hapa Lulu amesema mimi nikipata mtu ambaye anashika samahani, nikipata mtu ambaye anashika simu ya mume wake ama mke wake, naweza tuma jumbe mbili tu na nikamwachisha.
Anamaanisha nini? Anamaanisha nini?
Nikiona unachunguza simu ya mume wako nimtumie simu kama ati kwamba mimi ni mpenzi wake wa siri.
Wanasema kwamba ni kwa mtu ambaye anajulikana anaangalia simu ni jumbe mbili tu natumiwa na mtu na unaachana na mpenzi.
Rashid, kutazama simu hakumaanishi naamini kila chochote ninachoona, kwa sababu hata mimi natumiwa simu na watu ambao wanasumbua tu. Si hata Rashid, wakati mwingine msichana anaweza kuwa amekutamani sana akakutumia picha zake ama akaanza ku flirt. Hey, umenipotea. Hey, ni aje? Si what mtu anaweza tokea na huko akakutumia lines tu. Haimaanishi unless umeoa mtu ambaye pia haelewi mambo ya maisha. Hata si upande wake bado yuatumiwa. Kwa hivyo si kwamba ukiona ujumbe inamaanisha kila jambo leto unalipuka. Tunasema tabia moja inayoashiria kwamba hauko mwaminifu ni kwamba umeweka ukuta sana. Ama wewe mwenyewe wanichunguza kwa sababu unachofanya nyuma wafikiri ndicho nafanya. Wakati mwingine mwizi wafikiri wewe mwenyewe waiba.
Kabisa. Wengi wako hivyo.
Na mwingine anafanya deflection, anakuchunguza wewe, anakuaccuse uongo ili akuweke busy sana ukijidefend ukose kuona anachofanya. Ati nyani haoni kundule, ye mwenyewe anafanya hili kisha anakuambia ni wewe unafanya ili ukuwe busy sana ukisema sifanyi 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 sifanyi.
Na kuna swali nataka kumuuliza Miriam, eh? Kuna wale watu ambao katika hizo simu tu, kuna katika kuzungumza muktadha wa simu kwamba wanasema unachokiona kisikutie wasiwasi. Kuna mtu Benjamin ambaye ni wa kwako sana, ni mtu wako karibu sana, umeelewa? Lakini ambaye hana muda hata wa kukusalimia wewe, lakini anasalimia mke wako sana. Sasa mfano unakuta na jumbe kama hizi, kama ni watu kuangalia simu.
Unajua kwanza nikwambie Rashid, mimi juzi nilikuwa nazungumza na watu namwambia hivi, leo hii unaishi na mume, hata hukuti hata message ya mume wako, wanaambiwa mimi nakupenda.
Naam.
Sasa umeolewa na jini mkata kamba, umeolewa na nani? Mwanamke unatakiwa ujivune, mume wangu kumbe anapendwa. Na mwanamke na mwanaume pia unatakiwa ukikuta message mke wako anapendwa, unajua kumbe basi nimeoa mwanamke ambaye ni mzuri, anatakiwa. Like, ni yeye mwenyewe. Ukikuta message ya aina yoyote, ni yeye mwenyewe ndio ataweza kuvunja huo mwiko wa kusaliti ama kutokusaliti. Lakini raha ya mume atongozwe na raha ya mke atongozwe, kwa sababu mi niko duniani kama mwanamke ni ua na kama mwanaume pia ni pambo.
We?
Ama nasema mwanamke ni pambo ama mwanaume naye ni ua. Sasa leo hii ni yeye mwenyewe kujenga uaminifu. Benjamin amezungumza hapo kwamba hata yeye unatumiwa message, mambo uko poa, ni mimi sasa naweza kurespond ama si respond. Lakini yoyote yule umekuta picha, yani hiyo duniani sasa hivi tulivyo, mwanamke mwingine mchokozi anaweza akatuma kifua tu kwa sababu amempenda mtu.
Sasa leo hii kama kifua kimetumwa, ni mume mwenyewe sasa atatetereka na ile na kile kifua kilichotumwa ama hatotetereka. Lakini raha, mimi nataka nimwambie mwanamke unayeniangalia hivi sasa, ukikuta message mume wako anatongozwa, jivunie, mume wangu kumbe ni mzuri. Na ukikuta message mke wako anatongozwa, jivunie, kumbe mke wangu ni mzuri. Lakini ni yeye atengeneze mipaka kwamba mimi ni mke wa mtu, napaswa kujenga heshima, napaswa kutengeneza nidhamu.
Naam, kuna hii tabia Bi Msafwari, kwa haraka haraka tunaambiwa muda umetupa kisogo, na naona hizi
Lakini hiyo kauli umeipokeaje? Nzito?
Perla. Kuna hii jumbe Bi Msafwari, na naona si jumbe ya kwanza hii, ni kama ya nne. Kuna hii tabia wanaume wakija, wale hasa hasa wanao drive, wanaoendesha magari, unaambiwa kwamba wanakaa parking kama dakika 10 kabla aingie ndani ya nyumba. Sasa mmoja akasema, Lulu, mimi mume wangu huwa akifika anabaki kwa gari kama dakika 10 akiblock michepuko.
Labda
Anaona yeye.
sijui kama ashamuona, sidhani kama amemuona akiblock, ama labda huwa tu ni kama anamalizia mazungumzo ndo akiingia nyumbani au na time na mke wake.
Na huu si wa kwanza.
Kwa hivyo hakumuona akiblock jamani. Kwa hivyo usiwe, unajua nakwambia ukiwa na dhana utakosa
Lulu
Mbaya sana.
amani, lakini usiwe na, ukimpenda mwenzako usiwe na mawazo ya kumdhania mabaya.
Bi Msafwari, si hivyo. Huyu mtu amechukua dakika 10 akizungumza, si ndio?
akizungumza
Yuko kwa simu. Lakini ile time atakupatia simu yake, ile call log, hakuna call log. Sijui unanipata Benjamin.
Basi kama basi ni kufuta mazungumzo.
Sasa
Kila kitu inafutwa.
Kama anafuta, hiyo ndio tabia iliyo na shaka.
Kwa hiyo kuna
Lakini kukaa kwa simu, wakati mwingine gari za diesel hatuzimi mara moja. Msituchunguze kwa kila jambo pia. Kuna gari haizimi ukisimama tu. Kuna magari yanayohitaji uache kwanza yapoe. Kwa hivyo msituchunguze kwa kila jambo pia. Ati tukiingia tumekaa pale kwa.
Ndio.
Wakati mwingine pia ukiwa kwa unaendesha gari ulitumiwa message, Mungu mtu alikutafuta, warudisha call, ndio ukiingia kwa familia, umeshaenda kwa familia.
Gari boy kwanza.
Na ukiingia kwa familia simu yako iko tupu. Ni kama haja communicate na mtu the whole day.
Kufuta ndio suspicious. Kwa nini unafuta ama una archive message za WhatsApp? Kwa nini unaweka kidole ama kila mahali?
Kwanza unajuaje kama yeye kafuta?
Si utachukua simu yake?
Na unajuaje kikaa kwenye gari dakika hizo 10 anaongea na simu ya mchepuko?
wewe unshinda naye umejua amepigiwa na watu wangapi?
Miriam, utajua manake umemuona dakika 10 yuko kwa simu.
Oh.
Lakini simu ukiletewa hata umuoni yule mtu ambaye alizungumza naye.
Hapana.
Benjamin Zulu. Benjamin
Sasa si iko namba, unaona kabisa ni ule muda ambaye alikuwa anazungumza na mtu.
Ndio nakwambia hata
Yaani kuna dhana nyingine unaweza ukafa na pressure.
kwani wewe ulikuwa wapi hata umuone yongea na simu?
hiyo namba hautaiona akiingia ndani ya nyumba.
Sasa utaiangalia ya kazi gani?
Kuna msemo anasema hivi. Kuna msemo anasema hivi. Wanasema ni wako akiwa kwako, akitoka nje si wako, lakini huyu ng'ombe lazima arejee zizini.
Hepa.
Kwa hiyo wewe hofu ya nini? Huyo wewe ni mume wako, amerudi nyumbani kwake, endelea na maisha yake. Ukiweka dhana unaweza ukakonda na hatimaye ukafa, ukapata maradhi, ukamwacha mume anakwenda kuoa wanawake wengine.
Ai.
Semi kitu. Wajua pia ukiangalia katika jamii nyingi kuna kama vile kamongo, kitoweo kitamu sana lakini harufu yake si nzuri. Ukiangalia kama nguru,
Obambala.
Hapo sasa.
ukiangalia, kwa hiyo ukishiriki harufu yake utakosa utamu wa msosi. Kwa wakati mwingine tusisumbuke na harufu, tujivunie chakula. Dhana ni mbaya, muamini akuamini, tusonge mbele. Lakini kwa ile kauli iliyotolewa na Miriam wa Migomba, mimi naona kwamba ni kauli muhimu sana ambayo watu wengi waizingatie.
Kweli.
Kama uko naye na andamu, ijiulize wewe uliona nini?
Kuna mmoja hapa Benjana ananiambia unasema dakika 10, mimi anakaa kwa gari mpaka nalala.
Gari nyingine za chemsha sana.
Ukiona tabia za kichini chini lazima ujifanye CIA. Anza uchunguzi wako. Ukishaolewa usijifanye umekunja ati tafadhali niambie, tafadhali, tafadhali. Wewe tafuta jinsi ya kufanya uchunguzi. Pigia wale ma CID, pigia sijui Safaricom, pigia nani.
Hiyo kuvunja sasa.
Nikiona tabia zako mimi mwenyewe ndaenda kando nikutafuta, kwa sababu sikupei maisha yangu na roho yangu na siku zangu wakati unanicheza.
Kabisa.
Nikishaona, ukinionyesha dalili nitakuwa effective kuliko CIA. Nitatafuta ndio nijue kama niko salama na wewe. Ukiona tabia iliyo nayo leta shauku, wewe enda chini chini uchunguze.
Chunguza chunguza kabisa.
Naam, na sisi tunataka tujue tu yule ambaye ameruhusu mtu aangalie simu yake. Tuachukua masaa mawili, tunajua kwamba utapewa mizigo yako uondoke. Kuna mtu anakutumia hata jumbe ya makusudi tu.
Nikiona ni ya maksudi, ndio ni ya maksudi. Lakini wewe mwenyewe ukikubali mtu atume message 15, hujai mblock, hujai kuweka boundary.
Utajuaje wakati wa
Ninajua una allow, unamlead on, yani unamwambia karibu, karibu, karibu. Nitajua kama unaheshimu ndoa tulio nayo ama hauheshimu.
Semi kitu mtazamaji, nafikiri tumeweza kupata kujifunza mengi. Cha msingi, kama wewe wako anakuruhusu ishike, ishike. Kama anakuruhusu ikaribie, karibie. Kama hataki, achana nayo. Cha msingi muaminiane, muishi na muimarishe mahusiano ya ndoa yenu.
Kwa heri mtazamaji, naona jumbe zimekuwa nyingi na hisi tutaendelea wikendi ijayo, tuifungue vizuri zaidi.
Aha. Semi kitu.
Kwa heri.